Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na tunaanzia katika kinyang'anyiro cha uraisi wa shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF, ambapo bilionea wa Afrika Kusini Dr. Patrice Motsepe ametangaza ajenda zake 10 za masuala ya kushughulikia, ikiwa ni kampeni ya kuwania urais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF mjini Johannesburg. Ajenda zake zinajumuisha kuboresha miundombinu ya soka kwa kujikita katika kuendeleza vijana, kukuza uwazi katika CAF na mashirikisho mengine ya soka barani Afrika na kukuza soka la wanawake barani humo. Akiwa ni mmoja wa wagombea wanne wa urais wa CAF na mmiliki wa mabingwa wa Afrika, klabu ya Mamelodi Sundowns iliyotoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika mwaka 2016, amepinga kwamba ana mpango wa kuhamishia makao makuu ya CAF kutoka Cairo kwenda Johannesburg, Afrika Kusini endapo atachaguliwa, lakini amesisitiza kwamba ni muhimu kuiacha historia nzuri ya watu wa Cairo. Wapinzani wa Motsepe katika nafasi ya urais wa CAF ni pamoja na Jacques Anouma wa Ivory Coast, Augustin Senghor wa Senegal na Ahmed Yahya wa Mauritania. Mchezaji gofu maarufu Tiger Woods ameanza kupata nafuu kufuatia majeraha mabaya ya miguu aliyopata baada ya ajali ya gari iliyotokea Jumanne karibu na jiji la Los Angeles, California. Taarifa zinaeleza kwamba siku ya Alhamisi alihamishiwa katika hospitali nyingine kwa ajili ya matibabu mengine. Dr. Anish Mahajan ambaye ni daktari mkuu na kaimu mkurugenzi wa hospitali ya UCLA alithibitisha kwamba Woods alihamishiwa katika hospitali ya Cedars-Sinai ambayo ipo maili 20 kutoka hospitali aliyokuwepo awali. Hospitali aliyopo sasa ina historia ya kutibu mwanamichezo ambao huhitaji matibabu ya upasuaji wa majeraha ya kimichezo. Bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 kutoka Afrika Kusini, Caster Semenya amekata rufaa nyingine katika mahakama ya haki za binadamu ya Ulaya kupinga kanuni za kupunguza homoni kwa wanariadha wa kike ambao wanazo zaidi. Semenya haruhusiwi kushiriki mashindano ya mbio za kuanzia mita 400 mpaka maili 1 mpaka pale atakapotumia dawa za kupunguza homoni zake, huu ukiwa ni uamuzi wa mwaka 2019 wa shirikisho la dunia la michezo. Mwanariadha huyo alishindwa rufani yake katika mahakama ya Uswisi mwezi Septemba mwaka jana, lakini nia yake ni kupinga kanuni hiyo na kutetea ubingwa wake katika Olimpiki ijayo ya mwaka huu. Na hali ya sintofahamu bado inaendelea kufuatia uamuzi wa nguli wa soka wa klabu ya Arsenal na timu ya taifa ya Ufaransa Thierry Henry kuacha kuifundisha klabu ya ligi ya soka ya Marekani kutoka Canada ya Montreal. Katika taarifa yake, Henry ametaja sababu za kifamilia ndizo zilizosababisha uamuzi wake huo, akielezea kuwa kutokana na janga la korona kuwepo mwaka jana na kuwekwa kwa marufuku kadhaa, alishindwa kuiona familia yake, na mwaka huu pia wameelezwa watahamia Marekani, jambo ambalo ameliona halina tofauti na hali ya mwaka jana. Henry mwenye miaka 43 sasa alianza kuifundisha klabu ya Montreal Novemba 2019 na mwaka jana alishinda michezo 8, akapoteza 13 na kutoa draw mara mbili katika ligi ya MLS ambayo ilikatishwa na janga la corona na kujikuta katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kanda ya Mashariki. Ni hayo tu katika Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.